Shaingia kwenye kigari changu kibovu. Good morning, I am out. Salamu alaikum kamanda. Poa. Shikamoo mama. Shaingia kwenye trekta langu hili. Morning. I know it's unbelievable. I'm going to work. So, morning, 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 morning. Sam. Hello, I'm Mariam. If you don't know me, Zanzibarian Doll, I'm back. I'm back with what? I don't know. This is a vlog, whatever, but I'm back. I have been missing a bit in action, but you know, it's life. Sometimes you're there, sometimes you're not. It's either you're dead, alive, okay or not. So anyway, I was just dealing with my grown-up ish. Mambo yangu ya grown-up ish. I was just dealing with it. Yani, it's hard, but I'm just dealing with it. I wasn't okay for a while. But yeah, either. Mungu anasaidia, alhamdulillah, I'm alive. I'm still alive. I'm still breathing. Alhamdulillah. I still have days kuhesabu, and that is the most important thing right now. Ni kushukuru kwamba unapata kuamka, you get to see another day, you get to see your family, you get to see the people you love, you get to see your loved ones. My friend, hey! Waria saizi around 9:30. Me, I don't wake up at 9:30. 9:30, I'm on my way to work. Okay. Some people have been on my back, on my back, on my ass, saying, siwafahamishi watu about this barakoa. I get once you put yourself here on this Instagram trying to be influencing things, and you start doing things, and when you start not doing things, wanadamu will just be like, okay, I'm not a celebrity, I'm not obligated to do anything for anyone. But as a human being, I just do things because I feel like everyone has their own purpose. So if let's just leave it at that. Everyone has their own purpose. Ikifika time, the right time, watu kufanya vitu, they will do them. Ukiona time imefika and people are not doing them, why don't you do it? People are just out here complaining. Kwa nini ufanye hivi? Kwa nini ufundishi watu hivi? Kwa nini ufanye? Kwa nini ufanye? What are you doing? You have a bigger name than me probably, or unajulikana kuliko mimi. Yani I don't wanna skili, mimi sitaki kuongea ikaonekana na mspecify mtu fulani namuongelea, but Wazanzibari tuache tabia ya mtu akifanya kitu, give him a pat on the back. The problem is hatuwezi kuambizana kwamba you did something good, you did something right. All you see is unatafuta fault, the next fault ambayo mtu atakuwa hajafanya kitu, and then you're just gonna be there picking on their backs and then on their necks. Hujafanya hivi, hujafanya hivi. What did you do? Okay, mi nimeanza padogo. I expected you guys kufanya zaidi. Yeah, mi nili expect hivyo honestly. And I'm very disappointed in you guys. Maana nilitegemea kwamba okay, people are looking for kila jambo linakuwa lina mwanzo. Na lenye mwanzo halikosi mwisho. So I was like, okay, mi nimejitosa, I did this. I expected you guys to do the same or something similar ama something at all. You did nothing. All you do is just fungua midomo yenu and complain. Wazanzibari. Salute. Anyway, I'm here to teach you guys how to wear this barakoa stuff. Seems like people are thinking I'm not doing anything. Really? I'm not a millionaire. I don't have money. I am jobful with no mshahara. I've been working for the past 2-3 years just volunteering my jobs. I don't mind. Everyone has their purpose. Kila mtu na lake alilo Mungu alilomletea duniani. I guess my purpose is just to volunteer. And I'm proud of it. No matter what you say. I'm not there for the money. Not for the money. Whatever I do, okay? Nikiamua kutafuta hela, natafuta hela zangu kivyangu, kimpango wangu. Mimi kuajiriwa nikalipwa mshahara. Da, natamani lakini ni ngumu. Ikifikia point, well then good, kazi nzuri inayoeleweka, like okay, where I'm working right now I'm happy.
Kwa sababu I'm doing something I like also. So there are two types of barakoas that I usually wear when I go to work or anywhere else at all outside, yani nikiwa nje. So there are these barakoas, these ones. I bought them. There were those other white ones I'm not fancy about. But these ones, focus, nimezimwagia na spirits. So I bought these kwa sababu I work somewhere ambao kuko kwa pagumu. Coronavirus, coronavirus, coronavirus. Waandishi wa habari jamani wanapata coronavirus. Wanatuletea sisi maproducer huku. Leave it at that. So anyway, unaweza nika come in contact with anyone ambaye pengine ana corona au amekuwa in contact with someone. Kwa sababu I worked at a place that is very, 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 very risky. I work in a newsroom, broadcasting room, and I'm a producer and director wa vipindi program. So, pagumu. I usually wear these. So I like when I'm in my car, niko kwenye gari, siku hizi najitahidi sipandi daladala. Naogopa. Jamani sina pesa. Sina pesa ya mafuta. Naishia naomba. Lakini jinsi tunavyoogopa daladala, tena hizi daladala za kwetu Zanzibar, mbavu za mbwa, ni pagumu sana my friend. Very hard. Very hard my friend. So another type of barakoa that I wear is this one ya kitambaa. Hizi, they look like this. Umeziona? This one nimenunua 3,000. Ni ya kitambaa. Hata sio kitenge, but kitambaa quality ambayo ni nzito. Hii ya huku ndani, quality hii hapa ni nyepesi. It is lighter, hii nyeupe, kitambaa hichi cheupe, it is lighter than hichi cheusi, than this dark part. And I bought these for 3,000. They were like 3,000 on sale. So I'll come back and I'll show you guys how I wear this. This barakoa I love. Sijui kama ziko barakoa kama hizi nyingine za vitambaa like this type. Why nawaambia ni like this type? Kitambaa on the outside huku, this one is thicker than this one. Sawa? Kwa kitambaa hichi hapa ni chepesi kuliko hichi cheusi. Hichi cheusi ni kizito. Ushaelewa? Sasa kwa wale walio walikuwa wanasema kwamba hizi hazijathibitishwe na WHO, whoever the fuck they are, United, why do you need wazungu to verify and kikuambieni kwamba it is right and it is wrong? Mbona sisi hatufati wazungu tu, mbona wazungu hatufati sisi wakishatengeneza madude yao, alafu most of the butch kills us, hawatufati sisi wakatuambia is this right, does this work right, mnaiposisha. They just bring it to us and they kill us. So let us just kill ourselves, okay? Right now me, I don't trust nobody. I don't trust no muzungu. I only trust Magu. I trust Magu. I only trust Uncle Magu. I only trust Uncle Magu. I only trust Mr. Mjomba Magu. Hon Magu. Hey, only Magu. Magu. Wewe kuja na yako. You can say whatever you want, but evil. So what do I do? Ninachokifanya mimi, I take this, alafu I take a tissue paper. Especially this kind of tissues. Tissues hizi za box. These are the tissues I use. They're like hizi. Zinakuwa very, very, very nyepesi. So I take a tissue like this one, eh? And I just fold it like so. Whoa. Then naitia.
Mind you, hichi kidude kinanukia Dettol. I wash them, nikishazifua alafu naifua tena na Dettol. Yani ile Dettol ninavyoimwagia kwenye hii barakoa mpaka kama inatoa povu la Dettol. Sijui kama Dettol itakuwa inatoaga povu, but that is what I do. So then I pull. Si umeona? Nataka muone ndani. So that tissue nimeitia ndani. Ushaelewa? Inakuwa inanipa more assurance, assurance ya maisha ya kuvuta pumzi. Assurance, assurance, usijiona kama unaitwa assurance, usije ukaona nakuita. Mimi naimba tu Kiswahili. Assurance, assurance. So nikishaitia hiyo the tissue inside, I'm done. I have three layers. Layer ya mwanzo nzito ya kitambaa, layer ya pili ya tissue katikati, layer ya tatu. These muzungus will come and tell me that this corona will pass here. God forbid, oh, God forbid, oh, God forbid, oh, my friend. Hey, no corona virus here in the name of Ya Allah subhanahu wa ta'ala and in the name of Jesus Christ. Mshindwe na murege. And I like this barakoa. Barakoa hizi nazipenda kwa sababu these ones don't hurt. These ones hurt kwa sababu hizi kamba zinauma. By the time ili coronavirus likishaisha, watu tunavaa barakoa zenye mipira hii, masikio yenu yote yashakatika. And watu watasema, oh, when you wear barakoa hizo you cannot talk, you cannot do what. My friend, me I'm talking here. And because it is Ramadan, ni mwendo wa mitandio tu. Shida hizi. Okay. And I have more barakoa, these ones, in case I go somewhere. And I have my sanitizers with me. These are sanitizers that my friend anauza. They are very nice. Nimekuwa nikimuuzia sana kazini, sana sana. Yani sana. Za ZBC wamekuwa wakizinunua sana. This is mine. I usually mix ile and I put a little bit of Lovilea just for the smell. Maana this one kama hii, yani kila anaitumia hii, kila anatumia hii ya Nash. Everyone who uses this Nash sanitizer anasema hii, hey, kweli alcohol. Yani you can purely smell that ethanol. Like, amna no joking there. Mwala, Mwala, big up. Big up Mwala. That sanitizer, big up. Imepasishwa na ZBS, imethibitishwa na ZFDA, bodi ya chakula na dawa na kila kitu, imepasishwa kote. This is the only sanitizer in Zanzibar that unaweza kutumia na ikawa iko safe. So I'll see you guys baadaye. Peace out, mahala. I'm gonna work. There's something kimenikera, kinanikera, like I really want to talk about it. I don't care. Itatokezea hata bahati mbaya right now. I'm gonna mention names. This is for all of us. So tumekuwa tunategemea kila kitu, tunasema serikali haifanyi, serikali hainini, serikali is not the one who brought this coronavirus. One, serikali is trying their best. Ndio maana inafika point serikali iko overwhelmed, as every government is, every country is in this world. So ndio maana tumeamua ku ask help from other people, individuals ambao businessmen, anyone ambaye anaweza ka contribute hata kama ni 100,000, 50,000, 200,000, whatever. People were saying kwamba I wasn't doing anything. People don't get I am trying to do my best. Mimi, I'm not a millionaire. I don't have a job. I'm not a businessman kihivo. I'm business oriented. Okay, I'm trying things here na pale. Sina chochote. What I try to do, at least every week I buy one box of gloves. Is I buy this box of gloves and I run naranda In petrol stations or whenever I go to petrol stations or somewhere ambaye nahisi this person needs a glove, hana glove, I give out gloves. Box la glove sasa hivi ni 15,000. Si padogo. Si padogo. You saw nilipokuwa naenda kazini, I told you guys kwamba I have this mask, this one ya kitambaa, and then I told you guys kwamba I have these ones za kununua, and then I sprayed them with spirit. There were so many, right? I had about 5 or 6. This is what happened. Sasa hivi that's why I have 2. Na mbili zimebaki mbili kwa sababu this is what happened. Natembea njiani, nishapaki gari and nataka kuenda kubababake le baraka va barakoa la ujenzi lile la tutaona mengi sasa hivi duniani. So anyway, nimeshapaki gari, nimeshuka mwenyewe kwa sababu I don't park my car in my office. One, I don't want people to know my business, what I have, what I don't, what I can do, what I can't do. I just like to be that way. So nimepaki gari, nimeshuka, natembea. It's just like 5 minutes from my car to the office itself. Nikakutana na watoto wanne njiani. One is like 15 or 16, and then kuna miaka kama 12, alafu kuna miaka kama 10, alafu kuna miaka 8. Hao navyoonyesha wote ndugu, wanaelekea Mnazi Mmoja hospitali nyuma kule kwenye kituo cha daladala, wanaenda kupanda daladala. But when I saw them, they're all kids. They don't have masks. Is this the government jobs to give those kids masks? Nauliza hilo swali moja tu. Ni kazi ya serikali? Katoka nyumbani, serikali ndio inayomlea? Mtoto ana mamake na babake. Mtoto akitoka nyumbani, mamake na babake ndio wanamwangalia nini kavaa, amekula, anaenda wapi and everything. Na wale watoto walikuwa na mafurushi, either wanatoka kwa mtu wanaenda kwa mtu or wanaenda kupeleka mizigo, either way, but walikuwa na mizigo. But what bothered me, hawana barakoa, and then there are people out there telling me that I don't do enough. What do I have? What do I have? I'm just too humble. The only thing I have is this voice. This voice that I try to use. But those me and a voice, and I have a following. Huku YouTube I have like 20,000. Instagram I have almost like 5,000. And then ukiangalia hawa watu wanakusema wewe kwamba they don't do anything. Wao ni matua guide, wana matua company, wake zao ni ma MC Zanzibar. Yani they know ministers, they know big people. Hawajatoka hata siku moja kutoka kumfahamisha mtu basi vaa barakoa. Sijaona post hata moja akiweka kwamba osha mkono. But it's always Mariam. It's like, what didn't Mariam do? What did Mariam do? What hasn't Mariam? Yani you're just sitting there, mnakaa mnasubiria tu kuangalia nani hajafanya kitu, nani hajafanya nini. Wewe umejiangalia umefanya nini? Babako na mamako wamefanya nini? Mke wako kama unaye unafanya nini? Dada yako amefanya nini? What have you done? Like awareness wise. Aware, basi haya. Utasema humble like me. Unategemea hicho kikampuni chako, hicho kituas chako, upate pesa ndo ule na mke wako. What did you do as an awareness? Did you even think about bringing about watu kwa pamoja? How many connections do you have? How many people do you know? Mtu kama wewe, usitaka nikutaje jina lako. Yaani wewe ni mtu mkubwa sana rafiki yangu, pamoja na mke wako. Alafu I love your wife. Man, big up kwa kila mtu ambaye ana mume. Kila mwanamke mwenye mume na anajua kumweka mume wake in the right place. Wait, Aisha, I respect you. I respect you. I had to mention your name. I respect you, girl. I respect you, Aisha. Sio tunakaa tu, hujafanya nini, hujafanya nini, sawa, hajafanya, mwache na we hajafanya. Why don't you do it? We, yes, si hajafanya. Why don't you do it? Kwa nini unakaa tu na kazi yako wewe kufungua mdomo, sijafanya, sijafanya, sijafanya? Utafanya lini we? We lini utaacha sisi kutukosoa? At least I had the guts to come here and say, kukaa nikawaomba millionaires and any other person who has money or anything, waombe wafanye. At least I did that. And you have no idea why nimekuja mpaka nikafanya kile kitu. As people, yani na mtu kama wewe, the way you know me, I don't care or anything about, yani I just mind my business. Lakini for once nimeamua kujali utu Kitu ujamaa, Uzanzibari, Utanzania umeniuma, ndo maana nimeongea. Wewe umekuuma nini? We nani? We wa wapi? I go out giving bara gloves. This is all I can afford per week. 15,000 yangu mimi, 15,000 yangu si ningekuwa nanunua dira kila wiki. I go giving out people gloves, and I don't like to talk about things I do. Yani tenda wema nenda zako. That's what I believe. And there's so many other things that I try to do madogo madogo, and I'm not gonna sit here and talk about, ama kama ushazoea wewe mtu akifanya kitu apige picha for the gram, for the Facebook, for the post, for the likes. I don't do it for the likes. I don't do it for the gram. I don't do it for anyone. I do it for me. So if you like doing things alafu ukaenda on the gram alafu uoneshe watu that you did this, you did this, nah, nigga, do better than that. All of you, do better than that. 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 Eh? Inanitia aibu. Alafu ndo pale ninapokaa nikasema Zanzibaris, tunachojua kufanya sisi ni kucomplain. When it comes to implementation, nothing. Alafu ndo nyie mnajitia, oh, naenda kwa watoto yatima, naenda kuwalisha leo, naenda kuwafanya nini leo. Sawa, all that was good. All that ilikuwa true. Kama kweli wewe kweli unaumia na jamii na unataka kuisaidia jamii, now let me see you. Kama kweli mwanamme wewe anya. Bye. Peace out. Limenikera. You saw my videos on how to the barakoa? Yeah. Stay safe, use sanitizers, wash your hands, and evil. See you next time in my next video. Bye. Soon, lakini mahala.